Karibu kwenye NduguOnlineTv, mimi naitwa Hasa Boy Amadi Hasa Tanzania. Karibu tukujuze kuhusiana na upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hauwezi ukatibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume mpaka uyajue mambo haya mawili. Lazima ujue aina ya upungufu wa nguvu za kiume na sababu za tatizo hili. Tuanze na kuangalia aina za tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Aina ya kwanza ni upungufu wa nguvu za kiume unaosababishwa na kuharibika kwa neva za mfumo wa fahamu. Neva maalum ambazo hupitisha mawasiliano kati ya uume na ubongo ni moja ya sababu ambazo hupelekea uume kusimama, na iwapo neva hizi zitaharibika basi hupelekea tatizo la usafirishaji wa taarifa kikamilifu, jambo ambalo huweza kusababisha uume kutokusimama. Aina hii ya upungufu wa nguvu za kiume unasababishwa na kuwepo kwa magonjwa katika mfumo wa uzazi, hasa hasa magonjwa ya kansa. Pia aina hii ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume hutibiwa na dawa ambazo huharakisha utendaji kazi wa neva husika ambazo zinakuwa zimesalia, na pia hutumia muda mrefu ili ziweze kukamilika sawa. Huweza kutumia hata mwaka mmoja au miaka miwili kutokana na ukubwa wa tatizo alilokuwa nalo mtu. Tuangalie aina nyingine ya tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Aina nyingine ni inayotokana na matatizo ya mzunguko wa damu katika mwili. Matatizo haya husababishwa na kupungua kwa kipenyo cha mishipa ya damu na hivyo kuzuia damu kufika kwenye uume kwa urahisi. Aina hii ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume huchangia 80% ya wagonjwa wa tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Aina hii ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume husababishwa na uvutaji wa bangi, sigara, kutofanya mazoezi, pia kutokuzingatia mlo kamili na matatizo mengine yanayopelekea tatizo kwenye mfumo wa damu kama vile kiharusi, shinikizo la damu, sukari na kiwango kikubwa cha mafuta. Aina hii ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume hutibiwa na kupona kabisa kwa kubadili mfumo wa maisha na mazingira yasiyo rafiki kiafya. Na pia unaweza kutumia vidonge, lakini havishauriwi sana kama njia ya kubadilisha maisha inavyoshauriwa na madaktari kutumiwa na watu wenye tatizo hili. Aina nyingine ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume inaitwa upungufu wa nguvu za kiume wa awali, ambapo husababishwa na mambo mbalimbali kama vile matatizo ya kimaumbile ya uume, matatizo katika tezi zinazotengeneza homoni za kiume za uzazi na matatizo mengine kama kupata ajali katika maumbile ya uume. Aina hii ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume hutibiwa kwa kutumia dawa na aina nyingine ya kufanya operation ama upasuaji kwa mgonjwa. Aina nyingine, aina ya mwisho, aina ya nne ya upungufu wa nguvu za kiume ni matumizi ya muda mrefu ya dawa, na dawa hizo ni kama dawa za kutibu shinikizo la damu, dawa zinazotumika kutibu msongo wa mawazo, dawa zinazotumika Kutibu kansa na dawa zinazotumika kutibu mzio au allergy. Dawa hizi zina asili katika mfumo wa damu kwa vile hupunguza kipenyo cha mishipa ya damu na hivyo kuzuia damu kupita kwa urahisi zaidi. Na hicho ndio sababu kinachosababisha madaktari kutokuwashauri wagonjwa kutumia madawa katika kutibu matatizo haya ya upungufu wa nguvu za kiume. Aina hii ya upungufu wa nguvu za kiume hutibiwa kwa kuacha kutumia dawa hizo na unaweza kupona kabisa tatizo hilo. Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe channel yetu ya NduguOnlineTv. Kwa wewe ambaye hujasubscribe na kuomba subscribe kisha gusa alama ya kengele, utakuwa ukipata notification kwa kile ambacho tutakuwa tumekusogezea na utakuwa mwanachama wa NduguOnlineTv.